Wajane tunapopatwa matatizo kama haya ya ng'ombe, kwanza kabisa tunashindwa kuwadhibiti kwa sababu wanakuja na silaha, wakiwa na sime na fimbo. Kwa hiyo wanapotutishia kutupiga, na sisi wanawake wala hatuwawezi. Kwa hiyo huwa tunawaachia mashamba wao wanalishia kinguvu, na sisi hatuna nguvu za kuwadhibiti. Na maji inabidi tununue dumu moja shilingi 1000 yanayotoka kijiji cha jirani Kitonga, kutokana na vile vyanzo vya maji wananyoshea ng'ombe. Unapobeba, sisi tukibeba ndoo zetu kwenda kuchota maji, tunakuta maji yamechafuliwa, tunashindwa kuyatumia, kwa hiyo inabidi tununue. Na kipato chetu sasa kwa huku sisi kishakuwa kidogo, kutokana na mwaka jana mavuno hayakuwa mazuri. Kwa maana hiyo sisi ng'ombe wanatuasili sana hapa kijijini. Tunamwomba mheshimiwa aliangalie swala hili kwa jicho la tatu, kwa sababu kijiji hiki ng'ombe wanakujaje na kijiji hiki hakina eneo la malisho?
Ombi la ng'ombe, ng'ombe wanatuharibu, hatupati kitu, kila tukilima hatupati kitu. Tukiwaambia ondosheni, wanatutishia amani, wanatupiga. Hali yangu niliokuwa naye kama hivi leo, shamba nimelima nipata padogodogo. Jamani, ondoeni, hawataki. Hapo nyumbani niliondoka kwenda nyumbani huko, niliuguliwa. Kurudi nimekuta hakuna muhogo, hakuna kitu chochote, kweupe kabisa. Unaambia sio sie. Jamani, lalamiko hapa tumelalamika zaidi wananchi, ng'ombe, ng'ombe jamaa, hatuli kitu.
Ashura Asani Mkumbanya, mkazi wa Milo. Kero yangu ng'ombe. Unaona eh? Kero yangu ng'ombe. Unalima, unapanda, unawalimia wafugaji. Ukijaribu kusema baba niweke wigo, wanabomoa, wanapitisha ng'ombe, wanalisha. Maisha yetu duni, kula kwetu tabu, uwezo wa kukata kufanya vibarua hatuna. Kwa hiyo tuna shida kubwa sana kijijini petu kuhusu ufugaji. Agizo limetoka kwa mkurugenzi, tulime miogo, tunalimaje? Ukisema uende kwenye mipunga, miogo kule wanakula. Ukisema ulinde mpunga, miogo huku mpunga wanakula. Je, tunaishije kijiji hiki? Kijiji kimeathirika na ng'ombe. Tulikuwa tunavuna mpunga gunia kuanzia 30 mpaka 20. Lakini sasa hivi eka 2 saa nyingine unapata viroba hivi, na ukipata bahati yako.
Anakutishia amani. Wewe unaweza kusimama mtoto wa kike shamba? Huwezi kusimama, unaogopa. Nawapisha wao, nabaki chakula kinaliwa na ng'ombe. Ukitoka hapo unaenda kuchota maji. Maji unakwenda kuchota, wenzao wameshaingia mle mle kwenye maji. Wanachezea maji. Unaenda kunywa wapi? Inabidi mchukue maji yale yale mrudishe nyumbani. Huo usalama upo? Na hayo maji hata nyie mkija hapa mkiyaona hayo maji mtasema haya maji wanakunywa binadamu kweli? Mtachoka. Ndio maana msiseme hapana mama limesemeka. Lazima tukong'otee ng'ombe wanatuua na ng'ombe wanatuumiza. Mashambani mpaka bondeni watu wanaogopa kulima. Waogopa wafugaji. Sasa tutakula nini? Tutaishi vipi? Mheshimiwa anasema limeni, fanyeni kazi. Inabidi tujitahidi kwa kufanya kazi. Sasa kazi tunarudi nyuma. Tunalia. Hicho ndio ombi langu mimi. Wafugaji wanatuumiza na tunaogopa. Ifike labda itakuwa imani itazidi jamani. Tunaumia wananchi wenu.
Tafuteni bodaboda, tuko tayari kuchanga nauli.
Na ombi langu waheshimiwa, mfike hata hapo watu wanafunzi wanapopita, tunaomba mtusaidie jamani, kwa kweli watu wetu wanapata shida.
Waone mtoto
Ya mifugo na wakulima, hiyo ipo, na kwa sababu eneo kubwa la kijiji chetu ni pori, kwa hiyo wafugaji wamekuwa wanazunguka na ng'ombe zina nini mashamba ya watu, lakini mambo mengi yamekuwa yakifika ofisini tunashughulikia, yanaweza kwenda mahakamani yanakwenda, lakini changamoto hiyo ipo ya wakulima na wafugaji. Tunazo sheria za halmashauri, ambazo zinatakiwa zifanye kazi mara baada ya kijiji kutengenezewa matumizi bora ya ardhi, lakini hatua ya matumizi bora ya ardhi bado haijafanyika. Kwa hiyo kijiji chetu bado tunaishi mchanganyiko, hakuna mahali wapo wafugaji. Kwa hiyo waliko wafugaji na wakulima wapo, waliko wakulima na wafugaji wapo. Alafu ni kwamba wafugaji wako upande wa huku, wakulima wako katikati, na maji yanapatikana bondeni. Kwa hiyo mfugaji anapochunga ng'ombe kule, zinapotaka kwenda kunywa maji lazima zipite maeneo walio wakulima. Kwa hiyo changamoto inakuwa kubwa. Tunaomba serikali itusaidie kwa sababu sisi tumeshatoa taarifa zetu sehemu nyingi, mpaka kwa mkuu wa wilaya wapi tunapeleka taarifa zetu. Kwa hiyo tunaomba serikali ije tusaidie kutengeneza matumizi bora ya ardhi ili tuweze kuondoa ile migogoro ambayo inakwenda kukithiri sana. Najua kama wananchi wamekosa imani na mimi, maana mimi nina imani nao, na ndio maana hata leo tuko kwenye mkutano wa pamoja.